Tu. Da! Mpaka wazee wa Kiislamu wenyewe waamini, unaona kweli da, hawa watoto kweli Waislamu. Basi pale watu wakianza kuchangukana, pale pale utaona sadaka zatolewa, watu wanapewa sadaka. Lakini kumbe hao ndo wamepinda kuliko hata yoyote yani. Yaani hao waliohifadhi Qur'ani, yani hao ndo wamepinda kinoma noma kuliko hao ambao hata hiyo Qur'ani hawaijui, Maalim Seif.
Mm. Kuliko watu wengine wote. Eh.
Basi kenda tukamzika yule mtoto Maalim Seif. Mzika. Wako watu walikuwa wanamjua, walipiga simu kwao, au sio bwana? Kwao wakatoa go ahead. Tukamzika yule mtoto Rylands pale pale. Sasa Bunju tokea hapo, na nikamwambia Bunju, bwana tokea hapa na kuomba sana, kaa kimya. Shida zako hebu zisemee kwa sasa hivi.
Mm.
Basi Maalim Seif tukawa tumekaa kimya sasa. Kaingiwa na ile hofu katika moyo, kaingiwa na hofu ile.
Moyo wake
Basi akawa kakaa kimya kule kule Filipi kule. Haendi kwenye wizi, haendi wapi. Bwana Kadjole, hebu nionyeshe bwana sehemu za kazi. Nikamwambia Jumatatu inaokuja njoo Rylands. Akaja Rylands. Kuja Rylands mimi nikamchukua mpaka Esroni Industry kwa ule mzee Papa.
kumsaidia. Ah. Ah, kwa papa kule karanga kule.
Kuna kutengenezwa karanga. Nikampeleka kule. Kumpeleka kweli yule babu Papa akamchukua yule.
Mm.
Ananiambia, "Do this is a foreigner, is a new one, newcomer." Ananiambia, "Yeah, it's newcomer." Ananiambia, "Okay, okay. Old like you, I don't want you in my industry. I need a newcomer like him." Anataki watu wale wenyeji wale walioshafanya kazi pale, anataka watu ambao hawajafanya kazi.
Wenyeji ah, ndio wameingia
Nikamwambia huyu hapa. Basi Bunju pale akawa anafanya kazi, anaenda anapiga kazi, anarudi zake Filipi huko akitoa.
kazi
Na huko kwa huko anapita huko kwa huko yani. Akitoka kule Esron Industry anapita Mining Begi, anavuka reli anakwenda zake Filipi.
Philip.
Tulikaa karibia miaka miwili kimya hiyo. Lakini unga tunavuta.
Mm.
Sio kwamba tumeacha Maalim Seif, yani watu hapo watu wanakimbiza kama kawaida.
Mm. Kama kawaida.
Ndio baadaye sijui kaenda vipi akaanza kufumuka tena wizi.
Mm.
Akarudi tena vile vile alivyokuwa.
Mm.
Baada wakishakaa sasa kaona kama watu wamemsahau, akaibuka tena sasa na wizi sasa.
Wamesahau
Akawa sasa mwizi wa magodauni.
hatari, yaani kama ameenda kusomea cheo hivi.
Yaani akawa sasa kule kule kwenye ile industry area ile.
Mm.
Akawa sasa anapiga plani za kule ku.
Kule kule nani kwa ndani hiyo.
Kulikuwa na kiwanda kimoja cha Adidas.
Mm.
Inatengeneza nguo za Adidas, viatu, nini, ukienda hapo mchana unakuta wanawake hivi wanafanya kazi huko ndani ya kiwanda.
Oh. Mm.
Sijui alipewa mchongo huo na nani.
Mm.
Akawa anakwenda pale kiwandani, anabinjuka, anatoka na beli, unajua mabeli ya nguo kama fulana fulana tupu zile, ikawa 300, anatoka nalo ile beli.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda nalo kule Filipi, anauza.
Anauza
Lakini nahisi alikuwa hayuko peke yake, yani alikuwa yupo na kaladi. Kulikuwa na kaladi moja huyo. Alikuwa anaitwa nani nimemsahau, alikuwa mteja huyo, kafundishwa uteja. Na jina lake lanijia lanitoka.
utalikumbuka.
Huyo alikuwa mteja brother huyo.
Mm.
Kishasumbua familia yake, siku hiyo alipigwa na arosto, alafu alikuwa siku ya kwanza haijui arosto, tuko Woodstock.
Mm.
Aliumwa na arosto, ilibidi mkewe aite ambalesi.
Mm. Hata hospitali
Kwamba mume wangu anaumwa.
hoi.
Kalala mpaka barabarani. Naumwa, naumwa. Naumwa, mke wa mkewe akabidi apige ambalesi simu, akaja akachukuliwa hapo.
Mm.
Akatiwa ndani ya ambalesi.
Mm.
Akapelekwa hospitali huko, sijui akaenda akapigwa trauma dose sijui nini huko. Siku ya pili huyu kaja tena pale Woodstock.
Mm.
Anatupa story, atuambia da, Arosto. Ya Rabongo man, Arosto is cocky stuff my bro. Yesterday I was cocking my pants. Yani alijinyia kwa Arosto kwenye suruali yake, watu wanamsikiliza. Nimemsahau, alikuwa anafanya kazi bandari pale pale Cape Town. Ambia yesterday I was in hospital. Hapo hapo amtafuta pusha.
Where is the pusher? Where is it? Anaambia huyo uko ndani, enda ananunua unga.
Mm.
Huyo alimfundisha unga mpaka mkewe.
Na bwana.
Alimtia uteja brother.
Huyo jamaa.
Tunajua wa South Africa wavutaji sana wa sigara.
Mm. Mm.
Yaani unataka mkuta mama, si kama pale ndani kwako si vyoo pale, eh?
Ah, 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 ah.
Mama anaingia chooni anajisaidia, mwanaye kwa hapa sitting room anavuta sigara, basi anamuita kule kule chooni.
Mm. Mm.
Abdul, bring the cigarette to me. You sprat jai, bring the cigarette. Mtoto anaenda kule kule chooni ampe mama yake sigara, alafu atoka. Mimi hiyo sijawahi kuona hata kwetu hata mara moja, lakini hawa ndugu zetu hawa, aya, vichwa vyao sio masiara, Mwalimu Sefu, sio utani.
Ah. Vichwa vibovu. Mm.
Basi alimtia mpaka mkewe uteja.
Mm.
Alimtia mkewe uteja.
Mm.
Ile sigara ananyonyea na afu anampa mkewe.
Mm.
Mkewe anavuta siku 5, mwanamke alishaingia uteja wa unga. Zile Peter Stuyvesant kila akipewa hazisikii. Anataka mpaka atakayokuja nayo nani? Mumewe.
Mumewe.
Kumbe ile anokuja nayo mumewe kainyonyea unga. Sio mjomba aliharibu familia yake yote.
Ya upande mwanamke au anatoka.
Ya kwake yeye mwenyewe familia, yani si ana watoto. Aliharibu mpaka watoto, kwa sababu alikuwa na watoto wakubwa wa kike wa kiume na wavutaji wa sigara. Basi baba yao akija akiwasha tu sigara jointi na wao wanataka. Basi aliwatia uteja nyumba nzima.
Ah, basi jamaa ana akili basi wewe.
Kaladi ana akili nzuri.
Mm. Mm.
Kaladi hana akili nzuri hata kidogo, Sefu.
Mm.
Kaladi, wewe. So na mjomba anaambia hapo mmekaa naye kwenye role, anaambia mimi I don't want to go back in Cape Town.
Mm.
Anauliza kwa nini wewe ulikuja Cape Town?
Mm.
Kaniuliza leo, kwa nini wewe ulikuja Cape Town?
Eh,
Cape Town wewe ulikuwa kuna uzuri gani? Nikamwambia nilikuja tu kama kutafuta. Naambia hivi, then me I don't want to go back in Cape Town. Naongea sana naye hapo. Yaani Cape Town utaiona nzuri, lakini tabia za pale ziko tofauti. Mwalimu Sefu, yaani tabia ziko tofauti.
tofauti za kinyama.
Yaani hawana tabia za utu hata mara moja.
Mm.
Mwalimu Sefu. Mimi nikasema, dufu. Bwana nani umekaitia familia yake yote uteja? Ndo naambiwa siku hiyo. Nikasema da, kweli sio mchezo. Mimi tu hivi niko hivi nahangaika na uteja, alafu mtu anaenda kutia familia yake uteja.
Uteja. Alitaka watoto wale.
Hey, so nataka sigara ya baba yao.
Mm.
Skep enji badadi, give me cigarette. Anawapa. Kumbe akiwapa ile kavuta awapa, kumbe watia uteja. Ala hawaambii. Sasa akili ya kiteja unajua inakuwaje? Yaani nao wakiwa wateja hawa wakija naona unga wao na mimi nitavuta na mimi.
Mm. Na kwa utavuta
Sasa ngoja na mimi niwatie hao uteja ili wakienda huko wakitafuta hata mimi nitakapokuwa sina hapa watanipa mimi.
wao watanipa akili za kijinga kabisa.
Za kipumbavu yani Manisefu huyo. Kuja kuambiwa vile nikasema da, huyu mtu kweli sio masiara. Msefu mimi ninavyochukia unga alafu mtu wetu naambia nitie kwenye familia yangu unga.
Mm.
Haiwezekani Mwalimu Sefu kwa sasa hivi, yani maisha nilokuwa nayo.
Mm.
Basi Mwalimu Sefu Bunju mimi sasa tukawa tuko mbali mbali yani.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Tuko mbali mbali na yeye akawa sasa kafungulia ule uteja wa kwenda kwenye magodown.
Mbali mbali. Mm.
Mimi nikaja kuambiwa
Mm.
na kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mdalaga, huyu mtoto wa Kigoma.
Mm. Mm.
Nadhani sijui sasa hivi kama atakuwa yupo Cape, Mdalaga. Ndo akaja kuniambia bwana Imani Kadjole ndugu yako umempeleka kule kwenye kazi industry kule, lakini sasa hivi kawa mwizi ile mbaya kwenye magodown ya watu.
Mm.
Sasa mwambie ndugu yako tu wakija wakimgumia tu jua atampiga risasi wamuue.
Mm.
Nikasema haya, kama kitawezekana nitamwambia, kama hakiwezekani nitamwacha.
Mwambie.
Siku hiyo sasa naenda Guguletu. Nafika Guguletu sura kwa sura na Ngulegu.
Mm.
Man kadjole. Andikuboni man, ubraza wangu, uchumi wangu man. Weshala wapi ngoko man? Naambia mimi nashala Rylands man. We na ubonekani man. Nzabona lo day nzabuya ngapa man, we blood man. Uzatubulana na lo mjita man. Naambia yeah. Lo mjita abalegile ngapa ambile Transkei man. Yule jamaa alopigana naye risasi.
Mm.
Sasa kaondoka pale Cape Town kenda Transkei huko kwao, huko kwa Wakosa huko.
Mm.
Yani kahama pale.
Mm.
Anaambia abalige ambalegile mina man. Yani ananikimbia mimi sio.
Mm.
Sasa hapo sasa nakutana naye Ngulego, ana rafiki yake mwingine, nimesahau jina lake, naye anapenda ile mbaya kutumia bunduki.
Mm.
Ndio nimekutana nao pale. Da! Naambia man Ngulego utini ngapa. Naambia uyabona antubula afuna kuntubula nsogo man. Lakini haikuingena nshogoni man. Unajua wakosa sisi kichogo si hichi.
Kisogo
Lakini wao mchogo, yani ni kichwa chote hichi.
chote, mchogo ni chote.
Ndio kichwa chote kikosa. Si hichi ndo kichogo, lakini wao kichogo ni kichwa chote.
Kichwa chote. Maana sisi tuna kichogo, tuna komo.
Sasa wao wanaita hichi kichwa chote wanaita nchogo, nchogo.
Mchogo.
Anambia afuna kumtubula nchogo man. Ubonile ngapa man. Angalia hivi kweli ile imepita hii, imechana.
Kisasi. Mm.
Anamuuliza sasa, anambia abalegile mani. Ngoko mimi na shalai ni wa 11 kwa mama hapa. Yaani karudi sasa pale kwa yule mama ni wa 11 pale. Nikamwambia uyabuya hapa sekaya, anambia nguyele sekaya hapa. Masambe ma. Mimi nilikuwa naenda huko huko lakini yeye nimekutana naye njia.
Njiani.
Nikamwambia twende. Tumetangulia huyo wao mpaka kwa mama. Naingia tu anamwambia, "O mama, nimlindie mndana wako man, nibue na mndana wako. Mndana wako ukolani." Mama amka, ukolani. Tini ukolani?" Anambia, right mama yangu man, utini na ubone gani mama? Naambia lo huyo Ngulego man. Awenza zozindo man, songe tubalegile na ngapa man. Naambia huyu kwa huyu hapa Ngulego anafanya vitu hapa si mpaka wote tunakimbia.
Mm.
Mama pale pale anambia ing'ondo aisebenzi la Ngulego man. Ing'ondo yake aisebenzi lo mndana wangu man. Yaani huyu akili yake haifanyi kazi huyu.
Afanye kazi.
Mbonile mwangalie mtogo yake ilivyo.
Haifikiri mbali yani.
Anaambia mwangalie kichwa chake ni majeraha jeraha alokuwa nayo.
Mm.
Ndio maana akili haifanyika.
Afanye kazi.
Naangalia vile anaosema kumbe mama pia anajua huyu kwamba huyu mtu ana majeraha, akili yake sio nzuri.
So.
Akasema basi alhamdulillah, kama unajua vitu kama hivyo wache wajue.
Mm.
Mani safe.
Mm. Mm.
Bomba brother. Leo tuishi hapa. Na kuona wewe umechoka na mimi mwenyewe nimechoka.
Ah.
Unajua na siku ya tatu leo sijakunywa methadone.
Mm.
Jana mimi sikulala ndani. Na naona mwili wote unaniuma.
Mashallah. Okay, kwa sasa tunaishia hapa kidogo, kama dakika kadhaa hivi, nami itabidi nikapumzike kidogo nikalale, afu toka kulala tuendelee na kipindi.
Inshallah. Ya man safe.
Leo uondoke mpaka tuendelee na kipindi hapa.
Man safe.
Mimi mwenyewe na usingizi hapa, na usingizi na sinzia hapa.
So nije kesho.
Tunaishia hapa baadaye wewe na siku ya nne leo sijakuona hapa. Kuna siku ya nne sijakuona. Kwa hiyo mimi mwenyewe naenda kulala kidogo kwa sababu nimefunga, nipo kwenye sita.
Yeah.
Na leo asubuhi nimeamka asubuhi na mapema, nipo kwenye sita. Kwa hiyo naenda kulala kidogo, nikimaliza kufutari tunaendelea tena.
Inshallah.
Tunaendelea kwa sababu hapa nipo kwenye sita.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Inshallah.
Sita Shawwal.
Naona
Kwa hiyo tu kwa leo tunaishia hapa kidogo, sio kwa leo, kwa sasa hivi tunaishia hapa.
maisha hapa, alafu tutaendelea baadaye
Baadaye kidogo tutaendelea na stori za maisha ughaibuni.
ya ughaibuni.
Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe pia channel yetu pia, na msisahau kulike na kucomment.
Bonyeza kikengele pia pale pale.
Yeah. Na maswali yenu pia kama mnataka kumuuliza Ras Kadjole, basi tuwa tunakaga live pia, basi mtatufuata kwenye live ili mpate kuuliza maswali ya Ras Kadjole. Okay? So niangalie imerekodi.